Sherehe yako leo tupo katika send off ya bidada mzuri anaitwa Rehema Kalinga. Tutapiga naye story mbili tatu before kuingia ukumbini. Rehema, nataka kufahamu siku yako ya leo kwanza umeipokea vipi hasa ikiwa ni miongoni mwa siku ambazo zina historia kubwa kabisa katika maisha yako?
Kwanza nimeipokea vizuri na ningependa kwa kweli kumshukuru Mungu kwa kuwa ameweza kutufikisha salama mimi na familia yangu. Tumeweza kufika siku hii ya leo na tunaamini mambo yote yataenda sawa, tunaamini Mungu atatusimamia.
Okay, natamani kufahamu labda ukweni walikupokeaje mara ya kwanza?
Ukweli kusema kweli nilipokelewa vizuri. Mama mkwe, mashangazi, mama wakubwa wote walinionyesha upendo, mawifi. Kwa hiyo nilipokelewa vizuri.
Okay, mtu akikuona anaweza akahisi kama Rehema mtu fulani wa mashauzi mengi sana.
Mimi naamini hata kwa wanaonifahamu mimi sio mtu wa mashauzi. Kwa maybe naweza labda ninaonekana hivyo, lakini kiuhalisia in person siko hivyo.
Lakini huwa unapenda jambo lako liwe kubwa.
Wala. It happens once, so you do it well.
Sawa, natamani kufahamu labda watu wote ambao umewapa kazi leo. Nimeona kuna Manifesta Brand, kuna MC Dr. Cheni, the best MC in town. Kuna sherehe yako hapa, kuna Cheni TV pia. Nataka kufahamu vitu gani ambavyo ulivizingatia hasa.
Kwanza nilikuwa nataka wageni wakija wafurahi, waenjoy, ambao naamini Cheni will make that work. Yani like people will dance, people will have fun. Nilikuwa nataka niwe na picha nzuri kwa sababu nguo zangu ni nzuri. Hiyo hapo kwa I actually wanted Manifesta in. Nilikuwa namtaka Hugo kwa sababu nilikuwa nataka nikifika ukumbini ni paralyze, and I have done that. So I'm happy. Food. Hey, hey, Mama Dorka. There is nothing you can say. Alafu unaona na waka nini la vi. She did it all.
Okay, kwa hiyo kwa haraka haraka ni send off yako imesimamiwa na watu wakubwa wote wa mjini. Yaani kwenye MC yuko Dr. Cheni, kwenye picha amepata Manifesta, lakini pia Hugo Domingo bila shaka amesimamia mchongo mzima wa deco na mama yetu Dorka amesimamia misosi. Okay, Lavi pia amesimamia masuala ya makeup. Hii combo ni ya watu fulani. Yeah.
Tumesahau gari. Gari kasimamia Custom Venture.
Okay.
Kwa mkitoka nje msisahau kupiga picha ya ndinga.
Okay. Sawa sawa, nataka kufahamu labda leo unaionaje siku yako nzima? Unaichukuliaje na vitu gani ambavyo umetamani ukiingia ukumbini uvifanye?
Kwanza nataka nikiingia ukumbini niwe na furaha, nicheze, nichangamke kwa sababu nikichangamka mimi ndo shughuli ishachangamka. Kwa that is what I want, and I would actually pray and ask God to make it a blessing, tumalize salama na shughuli iwe kila mtu akienda iwe ni shughuli ambayo atakumbuka.
Kwa haraka haraka, staili gani ambayo utatumia kumuonyesha shemeji yetu leo mbele za watu?
Msubiri mwingie ukumbini muone.
Rehema, natamani kufahamu mara ya kwanza na brother mlikutana wapi na ilikuwaje, moment ambazo mlizipitia mpaka kufikia siku yenu ya leo.
So to make the long story short, because hiyo story ni ndefu, and mimi na John tumefahamiana kama like I think this will be maybe our fifth year, lakini tulifahamiana like miaka miwili huko nyuma kabisa, yani kabla ya kuwa engaged, sijui kufanyaje, tulikutana kwenye duka la rafiki yetu. Kwa yani like mimi nilikuwa kwenye duka, huyo ni rafiki yangu na pia ni rafiki yake John. Kwa hiyo tulikutanaga, afu kila mtu akaendelea na maisha yake, just baadaye huko katikati tukajaga tukakutana. Kwa I think it was just planned hivyo, lakini the story is long. Kwa kifupi tu ni kwamba tulikutana kwenye duka la rafiki yetu. Rafiki yetu anaitwa Edo, he sells phone, tena anajiita Edo Matelefoni.
Kwa bila shaka Edo alivujisha namba.
Ah, mna bro alinilinda kuvujisha.
Okay, umependeza sana. Natamani kufahamu labda wewe binafsi kama mtoto wa kike mjini kuna mambo mengi. Natamani kufahamu kitu ambacho unajihusisha nacho.
Mimi kwanza nimependeza kwa sababu nimefanya mwenyewe, nimeshona mwenyewe, mimi ni mshonaji. I actually I do not, ni tuseme ni mshonaji. I design outfits za wakaka na wadada na itwa Rexy Designs. Yes.
Na brother kwa upande wake anajishughulisha na nini hasa?
Brother ni mkodishaji magari maarufu hapa mjini. His name is John, lakini jina lake la biashara ni Custom Venture. Kwa hiyo if you want rides, yani sijui harusi, unataka gari kwa ajili ya sijui shuffles za kwenda airport, sijui kuna kazi za kiserikali, yani yeye mradi unahitaji gari, he's there for you.
Sawa, tumalizie basi, sema lolote labda kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi.
First, mimi labda ningependa tu kutoa ushauri kwa ambao mnakaribia kuoana. To all couples, make sure that you have the best day of your life, have the best preparations. Yani msijali mtu anakuambia sijui miezi mitatu, miezi mingapi. If you can plan your wedding for even 2 years, plan it, just make sure that your day is, maana siku haijirudii. Yani hata ukija ikitokea ya pili haitakuwa kama ya kwanza. So make sure your first is the best.
Okay, tumemaliza exclusive interview before kuingia ukumbini. Hii kipindi kinaitwa Sherehe Yako, utakipata kupitia Cheni TV Online. Na nikukumbushe tu ni kwamba matukio nitakayokusogezea leo ni mengi mno ya ku have fun. Kama tunavyojua kwamba MC Dr. Cheni pamoja na DJ France ndo watasimamia mchongo mzima wa burudani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau hii ni send off ya Rehema. Mimi naitwa Medi Host, nyuma ya kamera ni Mosha photographer. Okay, much respect kwa sherehe yako. Thanks.